Jahazi TV.
Kazi ni kazi. Mimi wala simshangai anafanya kazi, lakini namshangaa mtu ambaye anachagua kazi. Na tunajua kuwa elimu ni ufunguo wa maisha na ni nyenzo ya kuwezesha kuyajua maisha. Mimi ni Abdul Hamid Isa na hii ni Jahazi TV. Kijana Abdillahi Sheha Makame, mkazi wa Chuini, yeye aliweza kujipatia elimu yake ya shule kwa kutoka ngazi moja hadi nyingine, yaani darasa la kwanza hadi la sita na darasa la tisa hadi la 12, na akajiunga na vyuo kwa ajili ya fani. Lakini kijana Abdillahi akaona ipo haja yeye kujifungulia sehemu kwa ajili ya ukarabati viatu, ikiwemo kushona na hata kutia rangi. Wazo la kufanya ujasiriamali wa kutengeneza viatu vilivyoharibika ulianza zamani, licha ya kuanza na shughuli nyingine ya uvuvi.
Kwa jina naitwa Abdillahi Sheha Makame, mkazi wa Chuini, na nimesoma Chuini darasa la kwanza mpaka darasa la sita, nikaenda form 1 mpaka form 4. Mungu kanijalia sihaba, alhamdulillah. Matokeo yangu yalikuwa sio mabaya, lakini nikakaa nikaenda nikasoma katika chuo cha Mubaraka Almadhurui huko pale soko la zamani la Kwerekwe. Nikakaa pale nikaenda miezi mitatu, nikaondoka pale nikaenda katika chuo cha kujenga, chuo cha mafunzo JKU. Nikaenda pale miaka miwili, Mungu kanijalia alhamdulillah, nimemaliza salama. Nikaja zangu nikakaa mtaani, yani sikubahatika kuajiriwa. Na wanaosema kama kwenda kule so kupata ajira. Kwa hiyo kurudi mtaani ndo tupo hapa, ndo tukaona tujishughulishe na nini, tukaangalia katika ujuzi ambao tulikuwa tunapitia au ambao tunaofanya mwanzo. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunajishonea tu, wewe ukipata kiatu chako mwenyewe unakuwa unashona. Sasa ndo tukaamua kuwa tusikae tu mitaani, angalau ujishughulishe na kitu chochote mwenyewe ambacho utapata chochote kitu, japo ile pesa ya sabuni, japo kuna ule mswaki. Sababu baada ya kukaa nikaona sijui kitu gani, kila ninachokifanya naona hakiendi sawa. Kwa sababu nilikuwa naenda zangu pwani usiku, lakini pia nikaona bado, kwa sababu kila ninachokifanya naona sini, lakini ndo nikaona bora niendeleze ujuzi wangu wa kushona viatu, kwa ndo maana niko hapa.
Kila kazi ina changamoto zake na faida zake, sio kwa kijana Abdillahi tu, hata katika makampuni mbalimbali. Basi tukamsikilize mjasiriamali huyu huku faida akiziweka bayana.
Viatu viko hivi hivi vya watoto, hivi hapa vya wanawake, vya Masai, kuna kama hivi, kuna hivi ambavyo vinaletwa, kuna hizi buti, kuna hivi, kuna mokasi zinakuja, hata zile buti za jeshi pia zinakuwa zinaletwa. Changamoto ambayo sitosahau katika biashara yangu kushona viatu, kujichoma shindano, lakini japo kuwa inauma lakini siachi. Kwa upande wa faida alhamdulillah, nashukuru Mungu mpaka sasa mambo yanaenda sawa.
Abdillahi hakuacha kutoa wito kwa jamii na serikali kwa ujumla.
Nawashauri kuwa tuviendeleze vipaji vyetu, pia tupate company, kwa sababu kama hapa ingewezekana ingekuwa labda si, kwa sababu mimi sina uwezo, hata kama ingekuwa pana mfano kibanda au ile mwamvuli, kwa sababu kwa siku za mvua zile jua kali, kwa jua kali tunakuwa tunahama hapa tunaingia katika kibanda kile pale. Kibanda chenyewe kile ndio unaona mapolo yale, hujui ikija jua ikija mvua, ikija jua mle joto, ikija mvua unaroa.
Mimi ni Abdul Hamid Isa na hii ni Jahazi TV.
Jahazi TV.